Idadi ya watu waliofariki kufuatia kuporomoka kwa jumba katika mtaa wa Tassia hapa Nairobi sasa imefikia 10. Hii ni baada ya watu watatu zaidi kufukuliwa kutoka kwa vifusi vya jumba hilo na kuongeza idadi ya wengine wawili waliofukuliwa usiku wa kuamkia leo. Na huku watu kadhaa wakiripotiwa kutojulikana walipo, mtoto mdogo ni miongoni mwa waliookolewa akiwa hai. Raquel Muigai na tufungulia Nipashe Wikendi siku hii ya Jumapili.
Shughuli ya kutafuta miili ya watu waliokuwa kwenye jumba lenye ghorofa 6 lililoporomoka siku ya Alhamisi iliingia siku ya tatu, na huku wengi wakitazama vile shughuli hiyo ilivyoendeshwa, kwa wengine ilikuwa ni maombi kuwa mabaki hayo yalivyozidi kuondolewa ndivyo wapendwa wao wangepatikana pia. Majonzi yakiwasomba wale ambao walikata tamaa ya kuwapata jamaa zao wakiwa hai. Veni Gechomba akiwa mmoja wao ambao watoto wake wawili wote wavulana hawakuwa wamepatikana hadi tukienda mitamboni.
Vile walitoka hiyo asubuhi ilikuwa saa 2 na kitu. Wakaniambia, mami, wacha tufika hapa kwa anti, tutarudi tukunywe chai. Nikawaambia sawa. Mi nikarudi kulala. Kidogo hivi usingizi nikasikia imenishika, kustuka. Nikasikia watu wanapiga nduru nje. Nikakimbia kutoka kwa kitanda mpaka nje. Kukimbia nje nikauliza watu ni nini, wakaniambia ni ghorofa imeanguka.
Vijana wake wawili, mmoja mwenye umri wa miaka 11 na yule mwingine wa umri wa miaka 6, wanasemekana kufika katika eneo la kutoa huduma za mtandao kucheza video. Eneo hilo lilikuwa kwenye ghorofa ya chini.
Mi nasema Mungu awasaidie watoke hata wakiwa wamevunjika. Nilikuwa napenda watoto wangu sana.
Dadake pia alipoteza mwanawe ambaye alikuwa miongoni mwa vijana hao ambao walikuwa na mazoea ya kucheza pamoja. Dada hawa wanaishi katika majumba tofauti.
Kuna vijana wenye watoto wengine wanapenda kucheza na wao. Hawa watoto wote walikuwa kwa hiyo cyber, lakini wao waliingia hivi na wakatoka. Sasa tunaomba tu Mungu hawa watoto wapatikane.
Ni mkasa ambao kufikia sasa umekatiza maisha ya watu 10, miongoni mwao watoto pia. Kuporomoka kwa jengo hilo likiwafanya wengine kwenye majumba karibu kutafuta makao mapya.
Hata watoto wameshindwa kukaa kwa nyumba juu the moment wanasikia hiyo kelele wanashinda tu wakinini. Hata hatujakuwa tukiishi hapa, tumekuwa tukilala kwa majirani kutoka hiyo mkasa itokee siku ya Ijumaa. Sasa leo tumeamua kwa sababu ya usalama wetu tuhame.
Hopefully, if we are not interrupted by the rains, maybe by the end of tomorrow we might be done, because we have even to clear the sites. We cannot leave the debris lying around.
Siku tatu baada ya mkasa, hakuna mtu yeyote ambaye amekamatwa kutokana na kuporomoka kwa jengo hilo ambalo linadaiwa kukiuka sheria za ujenzi. Huku shughuli hii ikitarajiwa kumalizika kwa siku mbili, familia nyingi bado zinapiga kambi katika eneo la mkasa zikishikilia imani kuwa wapendwa wao watapatikana. Raquel Muigai, runinga ya Citizen, katika eneo la Tassia, Nairobi.